Okay, yes, wana Jodaka Standard TV, leo ni siku nyingine tena tunaripoti habari ambao wachezaji tayari walishatangazwa na wengine wanaendelea kutangazwa. Leo ni siku nyingine tena ambayo siku hii tunaweza kusema ni siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ni siku ambayo imebaki siku moja tu kufunga dirisha la usajili. Kesho saa 6 usiku itakuwa limefungwa tayari. Ni saa nyingine tena ya kuwajua wale waliosajiliwa na kutangazwa kwenye vilabu vyetu vya Tanzania pia duniani na Afrika pia. Lakini leo tukiegemea sana kwenye vilabu vyetu vya hapa Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na mdo Fabdigo katika Jodaka Standard TV. Yeah, natumia muda mchache tu wa kuweza kuwalipotia habari zilizokuwa kweli na uwazi. Ni habari ya Yanga Sport Club jana kumtangaza ambaye anaitwa Kennedy Musonda. Kennedy Musonda kutoka kwenye klabu ya Power Dynamo ambaye alikuwa na magoli 11 katika mechi 17. Alikuwa anaongoza katika ligi hiyo ya Zambia, pia akiwa mfungaji bora wa timu ya Dynamo. Na Dynamo ni timu inayomilikiwa na kampuni la umeme huko Zambia. Ni timu ambayo ina uchumi mkubwa, lakini ieleweke kwamba Musonda alikuwa ni mchezaji ambaye anagombaniwa na klabu ya TP Mazembe ya Kongo, lakini pia ikawa anagombaniwa na Yanga Sport Club. Lakini Engineer Hersi alivyojua kwamba TP Mazembe wameingilia huo wito, akaamua kupanda ndege kumfuata huyo jamaa anaitwa Kennedy Musonda na kuweza kuvunja mkataba pia na kumsainisha ndani ya Yanga na kumshawishi pia. Musonda ameamua kuchezea Yanga kwa sababu ni klabu kubwa, afu vile vile klabu zetu za Simba na Yanga au ligi yetu ya Bongo imeanza kuwa na ushawishi mkubwa wa kufanya wachezaji waipende ligi yetu, maana kama Musonda alikuwa anagombewa na TP Mazembe, leo Yanga wamegeuza kibao. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabdigo wa Vumbua TV, wa Jodaka Standard.